Habari ndugu zangu watazamaji wa Director Mtamani TV. Wakati tunaendelea na mahojiano haya ya wanafamilia ya KABELWA'S Family, basi tukafikiwa na ugeni mzito Zumbe. Na hapo nyuma wakati tunamhoji mwanafamilia Ali Isa Fele au Katunyu, alielezea kuhusu waasisi. Sasa na mbele yangu niko na muasisi wa jambo hili la KABELWA'S Family. Karibu Zumbe, karibu sana.
Asante, shukrani. Kwa sababu sisi ni Wazigua
Ndio.
na wanafamilia wengi ni Wazigua. Zumbe ni neno la Kizigua, kwa maana ni jumbe mkuu.
Sasa utakwenda kumuuliza aliguswaje, alipata maono yapi, msukumo upi wa kwenda kupata nguvu za kushauri, kuanzisha na kulisukuma jambo hili mpaka kufikia leo linapata picha kubwa ya namna hii. Karibu.
Asante. Swali zuri, swali kubwa, swali ambalo huwezi ukalijibu kirahisi kama unavyofikiria, lakini nitajitahidi. Msukumo nilioupata haukuanza jana au juzi. Mimi niseme kwamba toka niko mdogo wa miaka 5 6 nilikuwa na udadisi mkubwa sana kwa mzee, na kilichokuwa kinanifanya niwe mdadisi kikubwa wakati huo, nilikuwa katika maeneo ambayo ndugu wa mama walikuwa wengi zaidi kuliko ndugu wa baba. Sasa nilikuwa natamani kila siku kuelewa baba amezaliwa na kina nani, kwa sababu katika yale mazingira nilikuwa nayo, watu ambao nilikuwa naona sana sana mjomba, baba mkubwa, amini mama mkubwa, mama mdogo, ndio watu ambao walikuwa karibu. Na hata wakija ndugu utaambiwa mtoto wa mamako mdogo, mtoto wa mjombako, ndio mazingira yale. Kwa hiyo katika uelewa wangu wakati ule na udogo wangu, nilikuwa namsumbua sana mzee kuelewa kwamba yeye amezaliwa na kina nani au amezaliwa peke yake. Swali hilo lilikuwa linamtia utata sana mzee Rajabu. Kuna kipindi mwaka 1963 au 64 mzee Rajabu alitoka pale tulipo, wakati tukiwa tunakaa sehemu moja inaitwa Msoga katika wilaya ya Bagamoyo. Ameenda Dar es Salaam. Aliporudi huko amerudi na picha ya mdogo wake anayeitwa Mzee Bakari Sefu. Mzee Bakari Sefu wakati amepiga picha ile akiwa na mkewe pamoja na mtoto wao mkubwa anaitwa Sefu. Anatuonyesha ile picha kwamba huyu ni baba yenu mdogo, nimezaliwa naye baba mmoja na mimi, na huyu ni mwanawe na huyu ni mkewe. Kwa sababu mzee, kumbe una nini, una ndugu? Sasa sio una ndugu, mimi nina jeshi. Hata kule Tanga kuna sehemu inaitwa Pongwe Kisimatui, nina jeshi na dogo zangu, nikienda mimi nakuwa mfalme. Mwaka 63 hiyo kama sio 64. Kwa hiyo yale maelezo ya mzee na ile picha ikanihamasisha mimi, kwa nini hawa ndugu zetu hatuwaoni? Unaona? Tulienda na hali ile mpaka nilipopata makamo kidogo ya kuwa darasa la 4 au la 5, nikapata nafasi kwa mara ya kwanza kwenda Dar es Salaam kwa kaka yangu ambaye tumezaliwa upande wa mama. Lakini kwa sababu pale niliambiwa babako mdogo yupo, nilifanya jitihada mpaka nikamuona baba mdogo, na baba mdogo akanipokea kwa mikono miwili. Ile hali ndio ilipoanzia pale. Kwa hiyo nikaendelea kuwa na baba mdogo Mzee Bakari. Katika kumfahamu Mzee Bakari akanifahamisha kwa dada yake anaitwa Mama Mfundo, alikuwa anakaa Tandale kipindi hicho. Nikaanza kuwafahamu watu walioko Dar es Salaam. Baada ya hapo nakumbuka mwaka 1981 mwezi wa 6, wakati huo nikiwa form 5 shule ya sekondari ya ya Mzumbe, nilikuja kwa marehemu kaka yetu mkubwa, nikamwambia kaka, nina dhamira ya kwenda kuwaona ndugu zetu waliopo Tanga. Akaniambia ruksa, lakini mimi naumwa, lakini kwa sababu naumwa, wewe nenda, utakapokwenda ukirudi basi mambo mengine yatafuata. Mwaka 81 mwezi wa 6. Kwa hiyo mimi mwaka 81 mwezi wa 6 nikapewa mtu wa kunileta Tanga.
Mtu huyo si mwingine ni baba yetu shangazi, mumewe na Mame Mfundo, akiwa na mwanawe sasa hivi ni marehemu anaitwa Nuru. Tulipanda mabasi la usiku, wakati mabasi yanatembea usiku kutoka Dar es Salaam kuja Tanga kwa mara ya kwanza. Lakini wakati huo, katika kipindi hicho, hata kabla sijaja Tanga, nilishapata bahati ya kuwaona baadhi ya watu waliopo Tanga ambao walikuwa nakaa Dar es Salaam. Mmoja wapo ni Bwana Katunyu, wakati huo ndio kaka yangu. Katunyu alikuwa na dadake mmoja anaitwa Mpaji. Ni watu wa awali ambao niliwafahamu kabla sijaja Tanga. Sehemu ambayo Mzee Rajabu alikuwa akijivunia sana ana jeshi lake. Na jeshi ambalo alikuwa anajivunia huku ni la Mzee Rashidi Sefu, Mzee Mohamed Sefu, Mzee Shabani Sefu, pamoja na ndugu yake Mzee Hussein. Mzee Hussein alikuwa ni kakake, alimwacha kidogo kwa mbali, lakini alikuwa anajivunia kabisa kwamba akija huku anakuwa anaweza akavunja chupa za togwa na watu wakamsimamia. Kwa hiyo baada ya kufahamu, baada ya kuja huku Tanga kwa mara ya kwanza, nikapata bahati, wakati huo Mzee Sefu alishafariki, nikapata bahati ya kukutana na mkewe Mzee Sefu, kwa sababu hata bibi yangu mimi mzaa baba sikuwahi kumuona. Kwa hiyo nilipomuona mkewe Mzee Sefu, tulikesha usiku kucha tunaongea, yeye yuko chumba kingine na mimi niko chumba kingine, tukiwa Kisimatui.